Hai ndugu mtazamaji wa Paza Medics, mbele yako hapa ni Lab Scientist Mwainunu. Leo nipo nayo kuelezea juu ya ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni moja kati ya magonjwa hatarishi sana yanayosumbua dunia sasa. Ugonjwa huu unakuwa ni tishio sana kutokana na kwamba vyakula tunapokula sasa vimekuwa katika mfumo ambao sio mzuri kwa afya yetu. Sasa kabla ya kuelezea sana, naomba nielezee aina ya kisukari. Tunasema kuna aina mbili ya kisukari. Aina ya kwanza ni insulin dependent diabetes mellitus. Aina ya pili ni non insulin dependent diabetes mellitus. Hii tukianza na aina ya kwanza, ugonjwa huu huwa unaonekana sana kwa wale watoto pamoja na vijana. Hii kutokana na kwamba mwili unashindwa kuzalisha homoni ya insulin ambayo kazi yake kubwa ni kumaintain au kuregulate blood glucose level. Sasa inaposhindwa kuzalisha zile insulini ambazo ni homoni zinazozalishwa na beta cells za pancreas. Okay. Uharibifu wa seli hizo ambazo zinaitwa ni beta cells za kwenye pancreas unasababisha no production ya insulin katika mwili. Hivyo basi mwilini kunakuwa na glucose nyingi au sukari nyingi ambayo inapelekea matatizo mengine. Sasa aina ya pili tunaita non insulin dependent diabetes mellitus. Aina hii hapa yenyewe hupata sana wazee. Tunapoongelea wazee au wale watu ambao wanaanzia umri ya miaka 40 kwenda juu. Hapa ni pale mwili unakuwa na insulin lakini seli zinakuwa zimezuiliwa kuisense ile insulin, hivyo basi sukari inapanda kutokana kwamba no actual regulation of glucose. Lakini pia kuna aina ya tatu ya kisukari ambayo inaitwa gestational diabetes mellitus. Hii hupata wale mama wajawazito. Kisukari hiki kimegawanyika katika makundi mawili ambapo kuna class A1 pamoja na class A2. Tunapozungumzia class A1, hiki kisukari mtu anapokipata hususani wale mama wajawazito huwa kina uwezo kuwa managed kupitia diet pamoja na mazoezi ya viungo. Lakini class A2 kisukari hiki mama mjamzito anapokipata huwa anakuwa na uwezo wa kukimanage kupitia medications, anaposema matibabu au atakuwa anapewa dozi ya insulin. Sasa tutizamie jinsi gani kisukari hiki huwa kinaweza kikampata mama mjamzito. Kinatokea hivi: wakati wa ujauzito, placenta ya mama huwa inazalisha hormones ambazo zitapelekea kubuild up glucose nyingi sana ndani ya mwili wako. Sasa ikiweza kubuild up, hii huwa inaleta madhara. Sasa kutokana kwamba mwili wenyewe ni kama mashine, hivyo basi ile pale pancreas ambayo inaita ni kongosho inazalisha insulin. Hiyo insulin hormone inaenda kupunguza kiwango cha glucose katika mwili. Sasa ikitokea kwamba kiwango cha insulin kilichozalishwa na pancreas ya huyo mama mjamzito ni kidogo kiasi kwamba hakiwezi kupunguza zaidi zile sukari zilizozalishwa ndani ya mwili, hivyo basi sukari itaendelea kucirculate au kuzunguka katika damu na kuongezeka. Ikiongezeka ndio inapelekea hii aina ya kisukari ambayo inaitwa gestational diabetes mellitus. Cha kujua ni nini? Aina hii ya kisukari huwa inapotea pale ambapo mama mjamzito anajifungua, lakini sasa inaweza katishia afya ya mtoto wako pamoja na yeye pia, kwa sababu huwa ina uwezo wa kupelekea type 2 diabetes mellitus ambayo hii huwapata sana wale watu wanaokuwa na umri wa miaka 40 na kuendelea. So mama mjamzito anakuwa na riski sana ya kupata aina ya pili ya kisukari. Tunashauri vipi? Tunashauri kufanya mazoezi pamoja na kufanya vipimo vya sukari kwa mama mjamzito kile kipindi ambacho bado hajajifungua. Sasa ugonjwa huu umekuwa tishio kwa aina gani au katika mfumo gani umekuwa tishio? Tunaposema ni tishio, inatokana kwamba unapopata kisukari chenyewe kinapelekea magonjwa nyemelezi kuweza kujitokeza katika mwili wako. Magonjwa nyemelezi ni kama yapi? Tunasema kwa mfano mtu anapata heart stroke, blood pressure inazidi kuwa kubwa, lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanakuwa yanasababishwa kutokana na hiki ugonjwa. Kwa mfano mtu anapata upofu wa macho.